Habari yako mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii. Ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo tutazungumzia tiba ya tatizo la miguu kuuma, kufa ganzi na kuwaka moto. Katika video za nyuma huko tumezungumzia tiba mbalimbali, na kama hujawahi kupitia video hizo unaweza ukarudi nyuma ukaangalia pia matibabu mbalimbali ambayo tumeyatoa huko nyuma. Sasa katika siku ya leo tutakwenda kuangalia tiba takribani kama tiba aina tatu, na utaweza kujaribu kuzitumia hizo, zitaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa ukaweza kuepukana na maradhi haya ya miguu kuuma, kufa ganzi na kuwaka moto. Maanake haya ndio maradhi yamekuwa katika at least katika watu 10 basi unaweza ukakuta watu wawili au watatu wanasumbuliwa na maradhi haya. Sasa twende tukajikite moja kwa moja kwenye mada na kuangalia sasa matibabu ya mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo hayo. Katika tiba yetu ya kwanza tutahitaji tupate vitu vifuatavyo. Moja, tutakiwa tupate yai la kuku, na hapa linatakiwa liwe yai la kienyeji. Na kitu cha pili tunatakiwa tupate mafuta ya ndimu. Haya yanapatikana katika maduka ya dawa za asili, kwa ukienda ukiulizia mafuta ya ndimu utapata. Na kitu cha tatu tunatakiwa tupate mimea ya aina mbili. Kitu cha kwanza, mmea wa kwanza utakiwa tupate mwingajini. Unaenda kununua tu katika maduka ya dawa za asili, ukiulizia mwingajini watakupatia unga wa mwingajini. Lakini pia vile vile unatakiwa upate dawa nyingine inayofahamika kama mfuleta. Kwa hiyo hizi dawa mbili vile vile tunatakiwa tuzipate. Sasa baada ya kuvipata hivyo vitu, tunakwenda kukuonesha sasa ni namna gani ya kuweza kutengeneza dawa yako ya kuweza kujitibia maradhi hayo ya kufa ganzi pamoja na miguu kuwaka moto na kuuma vile vile. Utakachotakiwa kukifanya, utachukua yai la kuku wa kienyeji. Hapo utatakiwa kupata yai moja. Baada ya kuchukua hiyo utalipasua, kisha utachukua kijiko kimoja cha unga wa mwingajini utachanganya katika lile yai. Baada ya hapo vile vile utachukua tena kijiko kimoja cha unga wa mfuleta utachanganya katika mchanganyiko wetu ule, na hapo utakuwa umepata michanganyiko mitatu ambayo ni yai pamoja na aina hizi mbili za dawa. Baada ya hapo sasa, mtazamaji wangu, utakwenda kuchukua mafuta ya ndimu, na hapo utatumia mils 100 utachanganya katika ule mchanganyiko wetu, utavuruga vizuri na utauacha kwa muda kama masaa mawili au matatu. Na baada ya hapo sasa utakuwa unaanza kuutumia kwa kunywa. Utakuwa unautumia kwa kupaka katika mwili, na utakuwa unapaka mara tatu kwa siku, na hii utaitumia kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo utakuwa unapaka mara tatu kila unapotoka kuoga au unasafisha mwili vizuri, zile sehemu ambazo zinazokuwa zinakusumbua, kama ni miguu basi unasafisha miguu yako, kisha ndo unapaka dawa yako. Unajipaka ukiwa kama vile unajichua. Kwa hiyo sio unapaka kama vile mafuta ya kawaida. Kwa hiyo ukifanya hivi ndani ya siku 14 kwa uwezo wa Mungu basi utaweza kupona maradhi hayo. Hiyo ni aina ya kwanza ya dawa kama jinsi ambavyo nilivyosema. Aina ya pili, utaenda kutafuta mti unaofahamika kama mkwaju. Mkwaju utaenda kuchimba mizizi yake. Kwa hiyo utachimba mizizi ya mkwaju. Kama ufahamu mkwaju, mtazamaji wangu, huo unauona hapo, huo ndo unaitwa mkwaju ambao unatengeneza yale matunda ya ukwaju. Kwa hiyo sasa utachukua mizizi ya mti ule, alafu utakwenda kuchemsha. Hayo hiyo unaiona hapo mbele yako, hiyo ni mizizi ya mti wa mkwaju, lakini ni ule mzizi mkubwa. Kwa hiyo sio lazima upate ule mzizi mkubwa kama huo, unaweza ukapata hata ile mizizi midogo midogo ukaisafisha vizuri na maji, alafu ukaweka katika sufuria ukachemsha.
Kiasi cha maji kama lita 1 au zaidi kulingana na wingi wa mizizi ambayo ulioipata. Sasa baada ya hapo ukishachemsha utakuwa unakunywa sasa kikombe kimoja au nusu kikombe mara tatu kwa siku, na hii itapendeza zaidi utumie japo kwa muda wa siku 30, kwa sababu itakuwa ina faida nyingi. Kwanza, mizizi ya mti wa mkwaju inasaidia vile vile kuondoa sumu, hususan zaidi katika suala la kuondoa sumu. Ukipata mti wa mkwaju poli, mkwaju poli ndio bara zaidi katika swala la kuweza kutoa sumu. Sasa huu wa kawaida ni bora zaidi kwenye kutibu swala la ganzi, lakini vile vile unasaidia pia katika kupunguza sumu. Kwa hiyo ukitumia siku 30 itakusaidia kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni dawa ya pili mtazamaji, na tunakwenda kuangalia dawa ya mwisho, na baada ya hapo tutakuja kuangalia huko mbele dawa nyingine tofauti tofauti, maana ugonjwa mmoja unawezekana ukawa na matibabu aina nyingi tofauti tofauti, na yote akawa ni yenye kuweza kumsaidia mtu. Na kwa nini tunaweka tiba tofauti tofauti? Kwa sababu watu wanatofautiana. Kuna mtu dawa fulani inaweza ikamsaidia na mwingine isiweze kumsaidia. Kwa mfano, mtu unaweza ukaenda hospitali unaumwa malaria, ukapewa dawa mseto lakini usipone, lakini mwingine akipewa dawa mseto anapona, mwingine akipewa Malafin haponi, mwingine akipewa hiyo inamsaidia. Na katika dawa za asili na zenyewe ni vivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ndio maana tunaweka matibabu ya aina mbalimbali, ili wewe dawa moja ikishindwa kukusaidia, basi uwe najua dawa mbadala ambayo inaweza ikakusaidia. Twende tukaangalie sasa matibabu ya mwisho. Matibabu ya mwisho yenyewe tutatakiwa tu tupate vitu vichache sana mtazamaji wangu. Kitu cha kwanza tutatakiwa tupate mafuta ya tini, na kitu cha pili tupate kitunguu swaumu, na kitu cha tatu tupate mafuta ya ndimu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ndio vitatusaidia sisi tena kutengeneza dawa yetu aina ya tatu ya kuweza kutibu maradhi ya kuumwa miguu, kufa ganzi pamoja na kuwaka moto. Sasa utatumiaje haya? Utakachotakiwa kutumia, utatakiwa kutengeneza, utatengeneza kama ifuatavyo. Utachukua mafuta yale, mafuta ya tini utagawanya katika pande mbili. Pande ya kwanza yatakaa peke yake, hayatochanganywa na kitu cha aina yoyote, na hayo nitakuja kukuelekeza matumizi yake unatumiaje. Sasa nusu ya pili hii, sasa nusu ya pili ndio tutakwenda kuzichanganya na hizi dawa nyingine, na yenyewe nitakuelekeza matumizi yake unatumia vipi. Mafuta ya tini kwanza yanapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo ukienda ukiulizia nahitaji mafuta ya tini utapata. Kwa hiyo utachukua yale mafuta ya tini ambayo tumeagawanya ile nusu, utachukua na mafuta ya ndimu utachanganya pamoja. Ndimu hapo utatakiwa kutumia mililita 100 au mililita 50. Kwa hiyo utamix pamoja. Ukisha mix pamoja utavuruga vizuri vya kutosha, alafu utakwenda kuchukua vitunguu swaumu punje kadhaa, utazitwanga twanga vizuri, alafu utazidumkiza katika yale mafuta. Baada ya kudumkiza katika yale mafuta sasa, utayaacha mafuta yale yakae kwa muda wa usiopungua masaa 6. Na baada ya hapo sasa dawa hiyo itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa tuna dawa mbili. Tuna mafuta ya tini yaliyo peke yake ambayo tuligawanya nusu mbili zile, ambayo hii moja tukuchanganya na kitu chochote, na kuna mafuta ya tini ambayo tumechanganya na hizi dawa nyingine kama nilivyoainisha hapo awali. Sasa tunakwenda kuangalia matumizi ya hizi dawa mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mafuta ya tini ya kwanza yale utakuwa unakunywa kijiko cha sukari kile kale ka kijiko kadogo mara mbili kwa siku, unatumia asubuhi na unatumia jioni. Naomba nieleweke vizuri, unatumia asubuhi na unatumia jioni. Unatumia ka kijiko kadogo, usinywe mafuta mengi, mafuta kidogo sana. Alafu hii nyingine ambayo tumechanganya na dawa nyingine, hii unakuwa unatumia kujichua, na hii utakuwa unajichua mara tatu kwa siku, na hii utafanya kwa muda wa siku 14 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, biidhnillah Utapona kabisa maradhi yako na utasahau kama ulikuwa unaumwa maradhi hayo. Hayo ndiyo matibabu ambayo nilikuwa nimekuandalia katika video hii. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa maandalizi ya video nyingine. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yetu uweze kupata vitu vizuri mbalimbali ambavyo tumekuandalia. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii.